Hivyo mtu mwingine anambia, huyo Muisraeli huyo. Kwani ndani ya Israeli hawezi kuzaliwa Waarabu au Waislamu? Kwani ndani ya Marekani hazaliwi Mwarabu Muislamu? Au hata Mwafrika Muislamu hawezi kuzaliwa? Hata Muhindi Muislamu hawezi kuzaliwa? Unamhukumu mtu kwa nchi aliyotoka? Sivyo? Tumefahamiana eh? Sasa hivi Maka kuna imamu mmoja anatoka Mali. Katika maimamu wa Maka anatoka wapi? Mali, kazaliwa Mali, kahifadhi Qur'an huko. Ukimwona akifumba macho hivi utafikiri mnazi ulioparama, mweusi. Lakini rafiki yangu anapoisoma Qur'ani Waarabu wote wanashangaa, wako nyuma yake, wanamfuata. Sasa Mwenyezi Mungu anatufundisha jambo kwamba ubaguzi tunao sisi tu ndani ya nafsi zetu. Lakini dini yake haina ubaguzi na mtu yoyote, na neema yake anaweza kumpa mtu yoyote. Sisi bado binadamu tumebaki na chembe chembe za ubaguzi kwenye vichwa vyetu. Lakini Mwenyezi Mungu anatuonesha kwa ubaguzi hauna maana. Mtu anatukuka kwa uwezo wake na elimu yake na kujua kwake na imani yake.